Habari za wakati huu, tunawakaribisha katika taarifa yetu ya habari AzamNews. Naitwa Charles Hilary.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Karibuni sana.
Katika ajali hiyo watu 6 wamefariki. Watano ni wanaume na mmoja ni mwanamke.
Ajali ya barabarani yaua watu 6 na kujeruhi wengine 7 mkoani Pwani.
Matumizi ya serikali yanakadiriwa kukua hadi shilingi trilioni 33.5.
Mpango wa bajeti wawasilishwa bungeni, ukuaji wa pato la taifa waongezeka.
Kwa jumla nasema awamu ya tano imefanya kazi nzuri sana.
Utendaji kazi wa Rais Magufuli wapongezwa katika miaka mitatu ya uongozi wake.
Na mnaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter @AzamTVTZ kwa taarifa zaidi.
Tuanzie mkoani Pwani ambapo watu 6 wamefariki dunia na wengine 7 wamejeruhiwa kwenye ajali ya gari iliyotokea usiku wa jana kwenye kijiji cha Msata, halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Ajali hiyo imeyahusisha magari mawili ambapo gari aina ya Toyota Coaster lenye namba za usajili T124DHW lililokuwa likitokea Mkata kwenda Dar es Salaam ililigonga kwa nyuma lori lililokuwa limeegeshwa barabarani baada ya kuharibika. Mariam Songoro amefuatilia ajali hiyo.
Akizungumza na Azam TV, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Wankyo Nyegesi anakiri kutokea kwa ajali hiyo na anaelezea zaidi.
Katika ajali hiyo watu 6 wamefariki. Watano ni wanaume na mmoja ni mwanamke. Huyu mwanamke ni mtoto mdogo. Na hao watano waliofariki umri wao ni kati ya miaka 30 mpaka 40. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo ikisubiri uchunguzi. Pia ajali imesababisha majeruhi 7 ambao wako serious. Kati yao wanaume ni 4 na wanawake ni 3.
Azam TV ilifunga safari hadi kijiji cha Msata kwenda kujionea hali ilivyo, na mara baada ya kufika kwenye eneo hilo nilibahatika kufanya mahojiano na baadhi ya mashuhuda walioona ajali hiyo.
Wengine wamekufa. Sisi ndio ambao tulikuwa tunawaokoa watu kuwatoa na kuweka pembeni. Sasa mimi kitu kingine ambacho nakiongelea sana ni swala kuhusu polisi. Polisi wamechelewa sana kufika kwenye tukio. Wameweza kama lisaa lizima ndo wanafika kwenye sehemu ya tukio.
Hata hivyo bado nilitaka kufahamu zaidi hali za majeruhi zikoje na kutinga hadi hospitali ya wilaya ya Tumbi iliyopo Kibaha maili 1. Nikafanya mahojiano na daktari wa kitengo cha dharura Amina Musa.
Na tumepokea majeruhi watatu, sasa hivi tumebakia na wawili. Mmoja tulimruhusu leo kwenye saa 4, na hao wawili mmoja tunataka tumruhusu sasa hivi na huyo mwingine tutamruhusu kama baada ya masaa 2. Kwa ujumla wote sasa hivi wanaendelea vizuri.
Majeruhi nao wanaelezea hali zao na ajali jinsi ilivyotokea.
Kwamba nilipofika na sasa hivi hali yangu nyingine naendelea vizuri.
Dereva alikuwa anaendesha kwa rafu mno, kila gari anataka ali overtake. Sasa baada ya kufika katikati, yani mimi kama vile ilikuwa ndoto tu. Naona kama vile kwenye usingizi, watu tu wanalia hapo, wengine wameshakufa. Mimi nilikuwa nimekaa tu sehemu, nimeinama, damu zinatoka.
Majeruhi wengine wapo kwenye hospitali ya jeshi Kihangaiko iliyopo Msata wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani.
Nikiripoti kutoka Msata, kijiji cha Msata, mimi ni Mariam Songoro wa AzamNews.
Serikali imewasilisha mpango wa bajeti ya mwaka 2019-2020 ambapo imeongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 33.5 kutoka 32.47 ya mwaka wa fedha 2018-2019, huku ukuaji wa pato la taifa ukitajwa kuongezeka kwa asilimia 7.3 ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 7.2 ya mwaka 2018. Ikiwasilisha mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa Na mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya mwaka 2019-2020, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango amesema katika kipindi cha 2018-2019 wamekabiliana na changamoto kadhaa katika utekelezaji wa bajeti ikiwemo kupungua kwa misaada na mikopo nafuu kutoka kwa baadhi ya washiriki wa maendeleo. Isabella Malisa ana taarifa kamili.
Waziri wa Fedha na Mpango amewasilisha mpango wa maendeleo wa taifa na mwongozo wa bajeti ya mwaka 2019-2020 ambapo bajeti hiyo imeongezeka kwa shilingi trilioni 1 kutoka ile bajeti ya mwaka 2018-2019.
Mheshimiwa Spika, matumizi ya serikali yanakadiriwa kukua hadi shilingi trilioni 33.5, yaani asilimia 21.1 ya pato la taifa mwaka 2019-20 kutoka shilingi trilioni 32.47 ambayo ni asilimia 22.5 ya pato la taifa mwaka 2018-19 na kukadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 6.7 hadi shilingi trilioni 38.17 mwaka 2021-22.
Katika hotuba yake hiyo pia ameelezea changamoto mbalimbali ambazo wamekabiliana nazo.
Kutofikiwa kwa lengo la kodi zinazotokana na ajira, yani pay as you earn, kulikosababishwa na kutofikiwa kwa malengo ya ajira mpya, kutoongezeka kwa mishahara kwa wafanyakazi kama ilivyokuwa imetarajiwa. Lakini vile vile kodi hizi zimeathirika kutokana na kupunguzwa kazi kwa wafanyakazi kwenye migodi ya madini kufuatia kupungua kwa shughuli za uchimbaji wa madini kwa baadhi ya migodi.
Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya bajeti akatoa ushauri kwa serikali ikiwa ni pamoja na kuruhusu bidhaa za ndani kuuzwa nje ya nchi.
Aidha, msisitizo uwekwe katika uuzaji nje wa mazao ya kahawa, korosho, karafuu, tumbako, chai, mkonge pamoja na madini ili kusaidia kupunguza nakisi ya urari wa biashara.
Huwezi kusema uchumi wa viwanda bila kuanza kuuisha mfumo wetu wa elimu ili uendane na uweze kufikia lengo kuelekea uchumi wa viwanda. Vivyo hivyo, huwezi kuwa na miradi mingi ya kimkakati bila kuandaa rasilimali watu kwa ajili ya kuiendesha.
Hakuna linkage kati ya kukua kwa uchumi na kuongezeka kwa uwezo wa watu kiuchumi. Kukua kwa uchumi kwa 7% na mpango wetu mpaka sasa unavyouona, wa kwanza nimeuangalia, wa pili, wa tatu, bado Wizara ya Fedha inafanya kosa la msingi la kila siku.
Esther Malisa, AzamNews, Dodoma.
Watu wa kada mbalimbali wakiwemo wasomi, viongozi wa dini, wanasiasa na hata watu wa kawaida nchini wametathmini na kuchambua utendaji wa serikali ya awamu ya tano na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kwa miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. John Magufuli aliyeingia madarakani tarehe 5 Novemba mwaka 2015. Miongoni mwa waliochambua utendaji na utekelezaji wa ahadi za serikali ya awamu ya tano kwa kipindi cha miaka mitatu madarakani ni marais wastaafu wa Tanzania kuanzia awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa wa awamu ya tatu na Dr. Jakaya Kikwete rais mstaafu wa awamu ya nne. Nurdin Selemani na taarifa zaidi.
Hapa ni Novemba 5, siku ambayo Rais Dr. John Magufuli alianza safari yake ya kulitumikia taifa hili akipokea kijiti cha uongozi kutoka kwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa kula kiapo mbele ya hadhara ya wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Katika kutathmini utendaji wa serikali ya awamu ya tano, marais wa awamu tatu zilizotangulia wamezungumzia masuala mbalimbali ya maendeleo kwa taifa, ukiwemo uchumi, siasa na maendeleo ya jamii.
Tumeuza, tumeweka rahani, tumefanyaje kila chetu. Adui asitushinde, akatunyang'anya nchi yetu, akachukua Kagera. Tukapigana naye mpaka tukafanikiwa kumshinda. Tumemshinda yeye, lakini pesa hatuna, chakula hatuna. Tukiagiza chakula nataka tulipe pesa, pesa tulizonazo hapa hapa ndani.
Mnapopeana uongozi, unapojiuzuru au unapostaafu, nchi haitetereki, Amani inathibitiwa, watu wametulia, na mahusiano na majirani zetu ni mazuri.
Tatizo kubwa la mgao wa umeme, mgogoro kweli kweli. Haya, tumeingia kwenye mgogoro wa mgao wa umeme. Ika mnapataje? Ndio ukaona ushauri wao wa mashine za kukodi, ndio nyingine zikatuletea migogoro ya Richmond na nini, lakini umeme hakuna. Mnafanyaje? Mnaiacha nchi kwenye giza? Sasa katika jitihada za ofa mna makosa yanafanyika humo ndani, tukaingia kwenye mgogoro mkubwa.
Katika kuhakikisha kuwa maendeleo ya kiuchumi yanaimarika, suala la kupiga vita rushwa limesisitizwa huku marais watatu hao wastaafu wakiunga mkono jitihada za serikali katika kupambana na tatizo hilo.
Kwa jumla nasema awamu ya tano imefanya kazi nzuri sana na imefanya kazi nyingi sana nzuri sana kwa muda mfupi sana.
Lakini zaidi ya hapo, na hakika hili ndio linazungumzwa zaidi, ni kupiga vita rushwa. Vinapiganwa kweli kweli. Ile taasisi ya kupambana na rushwa ile inafanya kazi kweli kweli.
Tanzania imelenga kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka wa 2025. Dira ya viwanda imepewa kipaumbele kuhakikisha hilo linatimia kwa kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa, jambo linaloungwa mkono na viongozi hao wastaafu, lakini wakihimiza usimamizi madhubuti.
Malighafi ni rahisi, nchi yetu ni ya kilimo, malighafi tele kabisa, kutoka pamba, kahawa, nini, tele kabisa kabisa. Lakini sasa mitaji ya kuanzishia viwanda, ufundi wa kuendeshea viwanda, sio wa kusoma tu juu ya viwanda, hapana, wa kutenda hasa. Kwa hiyo nazungumza juu ya technical education zaidi.
Jitihada za kulipatia ufumbuzi tatizo la ajira chini nchini zitaendelezwa. Kipaumbele kitakuwa katika kukuza na kuanzisha viwanda vidogo, vya kati na vikubwa vilivyo na uwezo wa kuajiri watu wengi.
Marais watatu wa awamu tatu zilizotangulia pia wamezungumzia hali ya kisiasa nchini kuwa ni shwari kwa namna hali ya utulivu na amani ambayo inaendelea kulindwa na kuleta ustawi wa maendeleo ya wananchi. Wengi wa wananchi waliotathmini miaka mitatu ya uongozi wa Rais Dr. Magufuli madarakani wamepongeza namna serikali ilivyotekeleza ahadi zake walizozitoa wakati wa kampeni ya uchaguzi wa mwaka 2015.
Watano waburuzwa mahakamani Kagera wakituhumiwa kuwaua watoto wawili. Na wabunge wanne wa CCM waapishwa, wapinzani wasusa kushuhudia tukio hilo bungeni.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni AzamNews, uko na Ivona, mwenzangu hapa ni Charles. Polisi mkoani Kagera imewafikisha mahakamani watuhumiwa watano kati ya 9 wanaotuhumiwa kwa mauaji ya watoto wawili wa familia moja yaliyotokea katika kijiji cha Mashule wilaya ya Bukoba vijijini. Wiki mbili zilizopita, watoto hao ndugu ambao mmoja ni wa kike na mwingine ni wa kiume walikutwa kwenye shamba la migomba wakiwa wamechinjwa kwa vitu vyenye ncha kali baada ya kupotea kwa siku mbili. Watuhumiwa wamefikishwa leo kwa mara ya kwanza na kesi yao kutajwa katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba, lakini kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na uwezo wa kusikiliza shauri la mauaji, kesi hiyo imepangwa kusikilizwa katika mahakama kuu kanda ya Bukoba Novemba 20 mwaka huu.
Na washtakiwa ni watano, wanashtakiwa kuua watoto wawili wa darasa la kwanza shule ya msingi Mashule ambao waliuawa kwa kukatwa kabisa shingo zao kwa kitu chenye ncha kali. Na tukio hili kimsingi lilitokea tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2018 katika kijiji cha Mashule. Kesi kimsingi kwa sasa ipo katika hatua ya upelelezi. Upelelezi unaendelea na leo walifikishwa mahakamani kwa ajili ya kusomewa shtaka lao tu katika mahakama ya hakimu mkazi Bukoba. Mahakama hii haiwezi kusikiliza shauri hili, kwa hiyo imetajwa na itaendelea kutajwa mpaka pale ambapo upelelezi utakamilika.
Ni Nestori Nchimani huyo, wakili wa serikali.
Wabunge wanne wa Chama cha Mapinduzi CCM wameapishwa hivi leo bungeni Dodoma, ambapo wenzao kutoka kambi rasmi ya upinzani wamesusa kushuhudia uapisho huo uliofanywa na Spika wa Bunge Job Ndugai. Wabunge walioapishwa leo baada ya kushinda uchaguzi mdogo ni Julius Kalanga wa Monduli, Mwita Waitara wa Ukonga, Timoteo Mzava wa Korogwe Vijijini na Zuberi Kuchauka wa Liwale. Augustine Mgendi ameshuhudia.
Katika kikao hiki cha kwanza cha mkutano wa 13 wa Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shughuli ya kwanza ilikuwa ni kuapisha wabunge wanne.
Mimi Julius Kalanga Laizer.
Na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote,
na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Hata hivyo, katika hafla hii za kuapisha wabunge hao wanne, wabunge wa kambi ya upinzani walitoka bungeni, hawakuhudhuria sherehe hizi.
Hatuwezi kushuhudia fedha za wananchi zikitumika bila sababu na kuhalalisha matumizi mabaya ya fedha za walipa kodi.
Kwa hiyo tunataka jamii ijue kwamba wanachokifanya sisi hatukubaliani nacho. Ni watu wenye conviction, wenye misimamo, ni watu wa principle, ndio maana hatukuzuia.
Lakini sasa hivi leo unaweza ukaapa kwa sababu umepitia chama hiki, kesho tena unahama chama, unaingia chama kingine, unakuja unaapa. Sasa ile thamani ya kile kiapo chenyewe na yenyewe imepungua.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Ukonga Mwita Waitara na mbunge wa jimbo la Monduli Julius Laizer wakaelezea kutosikitishwa na hatua hiyo ya wapinzani kutoka nje ya bunge wakati wakiapishwa.
Kwa kwanza kushuhudia kiapo cha kwangu kwa watu wa upinzani ni hiari yao. Waliopenda kama hakupenda kushuhudia huwezi kuwalazimisha. Lakini bahati nzuri hakuna ambacho anakipunguza wala kuongeza. Yeah. Na hawezi kuendelea kukimbia bunge wakati wote. Nitakuwepo, nitakuwa pamoja nao. Kwa hiyo sioni kama ni tatizo.
Kipaumbele changu ni wananchi walionipa ridhaa na wamekuja kwa wingi, karibu watu zaidi ya 100. Kwa hiyo hiyo inatosha. Wengine ambaye hawapendi kuiona haizuii kwamba mimi nishaapa.
Kuapishwa kwa bunge hawa sasa ni rasmi kuanza kufanya kazi katika majimbo hayo wakiwa katika chini ya Chama cha Mapinduzi. Augustine Mgendi, AzamNews, Dodoma.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimesema kinasubiri nyaraka za hukumu ya mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu Abdul Nondo ili kuweza kumruhusu kuendelea na masomo katika muhula huu ambapo mwaka wa masomo umeanza. Akizungumza na AzamNews, afisa uhusiano wa chuo hicho Jackson Isidori amesema bado hawajapata hukumu iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Iringa ambayo imemwachia huru Nondo baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha madai waliokuwa wakimtuhumu, lakini akibaki na kizingiti kingine cha uraia wake kuchunguzwa na idara ya uhamiaji. Jamal Hashim na maelezo zaidi.
Muhula wa masomo kwa mwaka 2018-2019 umeanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo wanafunzi hao wapo katika pilikapilika za kujiandikisha, wengine kujiandaa kuelekea darasani ili kujifunza. Akiwa kando na mazingira ya chuo, mwenyekiti wa mtandao wa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini Abdul Nondo amezungumza nasi juu ya hatima yake ya kuendelea na chuo baada ya kusimamishwa tangu mwezi Machi akikabiliwa na tuhuma katika mahakama ya hakimu mkazi Iringa, lakini sasa hukumu ya mahakama hiyo imetoka na hatimaye yuko huru kuendelea na masomo.
Kwa hiyo narudi chuo kutokana na sheria ya student by law iliyovo na kutokana na barua niliyopewa mimi ya kusimamishwa suspension, ni kwa sababu ya mimi kuwa na kesi ya jinai. Kwa hiyo kwa sababu hivyo sijakutwa na kosa lolote kwa mujibu wa sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, natakiwa nirudi chuo, in which mawakili wangu na mtandao wa watetezi watatakiwa kuandika barua kuambatanisha na judgment kuthibitisha kwamba sina kesi na mahakama haijanikuta na kesi, hivyo basi mimi kurudi kuendelea na masomo ya wenzangu ambao nilikuwa nimaliza nao mwaka huu wenyewe wamemaliza. Pia hata hivyo kuwa nje ya chuo kwa muda mrefu ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza sana.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilimsimamisha Abdul Nondo kuendelea na masomo kwa takribani siku 224. Lakini wanatoa msimamo gani baada ya hukumu hii?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo kikuu cha umma kina sheria na miongozo yake ambayo kinakiongoza. Taarifa za kuachiwa huru kwa Bwana Abdul Nondo ambaye alikuwa mwanafunzi wetu Na tunaamini ataendelea kuwa mwanafunzi wetu. Tumesikia kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Kwa hiyo basi taarifa hizi tutazifanyia kazi rasmi pale tutakapopata taarifa rasmi kutoka mahakamani.
Nondo alifikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani mwezi Machi akikabiliwa na makosa mawili likiwemo la kuchapisha taarifa za uongo kwamba nipo hatarini na kuzisambaza, na kosa la pili ni kutoa taarifa za uongo kwa askari. Mimi ni Jamal Hashim wa AzamNews.
Na basi tuangalie utabiri wa hali ya hewa na Sofia Kilumanga.
Habari ya kutana, karibu sana katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Na maeneo mbalimbali ya nchi tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa usiku wa leo, isipokuwa maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa pamoja na magharibi mwa nchi ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu pamoja na ngurumo za radi. Huku kasi ya upepo tunataraji utavuma kwa kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini ukitokea kusini mashariki mwa bahari ya Hindi, na kwa pwani ya kusini kwa kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mwa bahari ya Hindi, na hivyo kufanya hali ya bahari kuwa na mawimbi makubwa hadi madogo kiasi. Hali ya bahari ni shwari. Tuangazie hapo kesho kwa maeneo ya pwani ya kaskazini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi pamoja na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 33 kwa mkoa wa Dar es Salaam. Na kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Tuangazie sasa maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa ambako kwenye tunataraji kuwa na hali ya mawingu, mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi pamoja na vipindi vifupi vya jua, isipokuwa kwa mkoa wa Shinyanga ambako tunataraji kuwa na hali ya ukavu kwa siku ya kesho. Magharibi mwa nchi kwenye tunataraji kuwa na hali ya mvua ambazo zitaambatana na ngurumo za radi, mawingu pamoja na vipindi vifupi vya jua kwa mkoa wa Kigoma, isipokuwa maeneo mengine yaliyosalia tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua. Katikati mwa nchi pamoja na mkoa wa Morogoro kwenye tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ni nyuzi joto 32 kwa mkoa wa Morogoro pamoja na Dodoma. Nyanda za juu kusini ambako kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 28 kutoka mkoa wa Iringa. Tumalizie na Lindi na Mtwara, pwani ya kusini. Kwenyewe tunataraji kuwa na hali ya ukavu pamoja na vipindi virefu vya jua, na kiwango cha juu cha joto ikiwa ni nyuzi joto 33 kikifanana na mkoa wa Dar es Salaam. Huu ndio ulikuwa utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Naitwa Sofia Kilumanga, endelea kuangalia taarifa ya habari.
Kikosi cha Taifa Stars kimeondoka nchini leo kwenda kambini Afrika Kusini kujiandaa na mchezo dhidi ya Lesotho kufuzu kombe la Afrika.
Cameroon. Ni imani yetu kwamba ni kambi ya maandalizi mazuri ambayo nia yetu ya dhati ni kuweza kupata ushindi.
Wabunge jijini Dodoma waeleza matumaini yao kwa Taifa Stars kuelekea mchezo huo dhidi ya Lesotho.
Nguvu zetu sisi kama Watanzania wote, kama wapenda mpira wote, kama watu kweli ambao tuna kiu tangu mwaka 80 hatujaenda kwenye AFCON na vitu vingine kama hivyo, ilikuwa ni nafasi ya mwisho kabisa kuweza kukusanya nguvu zote ili tuhakikishe kwamba timu yetu inashinda kwenye mechi ya Lesotho.
Bodi ya ligi yazipangia tarehe ya kuchezwa mechi za Simba, Yanga na Azam FC ambazo zimeahirishwa kupisha mchezo wa Taifa Stars.
Kwa hiyo zitachezwa kama ambavyo tumepanga. Kipolo Yanga anakwenda kucheza mechi tarehe 25 na Kagera.
Na leo ni usiku wa Ulaya, mechi za hatua ya makundi UEFA kupigwa.
CCM yasema muda wa wawakilishi wazembe kutoswa ndani ya chama hicho umewadia. Wadau wa lugha za alama wataka itolewe kwa wahudumu wa hospitali na mahakamani.
Tie juisi ya African Fruity kutoka Azam ikiwa na muonekano mpya na jina jipya, imenoga freshi.
African Fruity.
Na karibuni tena. Sakata la kufungwa kwa chuo kikuu cha Mount Meru linazidi kuchukua sura mpya baada ya kubainika kufungwa kwake kumesababishwa na ufisadi wa shilingi bilioni 3.5 ambazo ni mkopo kutoka benki ya uwekezaji TIB na ilikuwa zitumike kwa ujenzi wa majengo ya kitivo cha sayansi chuoni hapo. Mkopo huo ni wa mwaka 2013 na umesababisha kanisa la Baptist Tanzania linalomiliki chuo hicho kudaiwa takribani shilingi bilioni 11 ikiwa ni riba na malimbikizo ya mishahara ya wafanyakazi. Ramadhani Mvungi anatueleza zaidi.
Hili deni ndio lilozalisha interest kwa sababu halikulipwa kama makubaliano yalivyofanyika.
Katika mazungumzo yake na Azam TV, askofu mkuu wa kanisa hilo Arnold Manase anasema sakata hilo limefanya kanisa kuwa katika wakati mgumu na chuo kushindwa kusajili wanafunzi kutokana na kufungiwa na serikali. Ingawa Askofu Manase hajaweka wazi ni watu wangapi wameathirika kwa kufungwa kwa chuo hicho, lakini anabainisha kwamba kilio chao kikubwa ni kwa serikali iwasaidie katika kuchunguza sakata hilo ili wahusika wachukuliwe hatua hata ikiwa ni viongozi wa dini.
Sisi tuko tayari kuhakikisha kwamba hatutaki kumwonea mtu yoyote, na ndio maana tumesema uchunguzi ufanyike, kwa sababu uchunguzi ndio utakaobainisha haya mambo ni ya kweli au sio ya kweli. Kwa hiyo hatutamwonea mtu yoyote haya ambaye amehusika na mambo haya, hata kama ni kiongozi wa kanisa.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro naye amelizungumzia sakata hilo kwa kubainisha kwamba serikali kupitia vyombo vyake inaendelea kulifanyia uchunguzi na kwamba baadhi ya wahusika wamekwisha kamatwa.
Katika kufuatilia tumefanikiwa kumpata ndugu yetu Harrison Olang ambaye yeye ndo alikuwa mkuu wa chuo wa kwanza, ambaye yeye ndo alikuwa kwenye bodi ya wadhamini, ambaye yeye ndiye aliyekuwa anaidhinisha fedha zitumike hizi bilioni 3. Sasa ndani yake wako watu pia wametajwa.
Mwaka huu chuo cha Mount Meru kilizuiwa kufanya udahili wa wanafunzi kutokana na kukumbwa na kashfa ya uvujishaji wa mitihani pamoja na ukosefu wa walimu wenye sifa katika masomo mbalimbali. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Madaktari wa kinywa na meno wameanza kutoa huduma ya kupandikiza meno bandia hapa nchini kwa kufungwa chuma maalum kwenye mfupa wa eneo lilipotolewa jino, ikiwa ni utaalamu walioupata baada ya mafunzo kutoka kwa madaktari bingwa wa Marekani. Upandikizaji huo unaweza kufanywa baada ya mtu kung'olewa jino au kwa mtu mwenye mapengo ya muda mrefu. Hayo yamebainishwa na Rais wa Chama cha Madaktari wa Kinywa na Meno Tanzania, Dr. Ambege Mwakatobe alipozungumza na AzamNews na kusisitiza kuwa licha ya upandikizaji huo kuwa na gharama za juu, kuna haja kwa serikali kuangalia hilo na kuingiza huduma hiyo kwenye mifuko ya bima ya afya. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Tanzania sasa inaonekana kupatikana mbadala wa watu ambao wamekuwa na mapengo tunasema ya muda mrefu au muda mfupi, ambapo sasa madaktari wameweza kujitahidi kupata utaalamu huu kuweza kuweka meno na sio ya kuvesha ambayo yanaweza yakatoka akasafisha na kurudisha tena, lakini haya meno yanasema unaweza ukawekewa ni meno ambayo yatakuwa kwa muda mrefu kwenye kinywa chako yasiweze kuleta usumbufu wowote.
Haya matibabu kama nilivyosema ni tunatumia vipandikizi au implant ambavyo vimetengenezwa na aina fulani ya chuma maalum ambayo inaingizwa kwenye mfupa sehemu ambayo jino halipo. Kwa hiyo inaingizwa pale ile kipandikizi au hiyo implant, baadaye inakuja inaungana na mfupa wa taya. Kwa hiyo inakuwa kama mzizi wa jino. Kwa juu yake inakuja linatengenezwa jino ambalo sasa mtu anaweza kulitumia vizuri, akaweza kutafuna, anaweza akaongea bila matatizo yote na bila kuleta, cha muhimu pia kuleta athari kwa meno ya jirani. Sasa kwa hii teknolojia yale meno ya karibu hayachongwi.
Lakini pia Dr. Mwakatobe akaweka bayana faida za kuwekewa jino hilo.
Ile ilikuwa na hasara sana, ina hasara zaidi kwa sababu kwanza unapovaa zile denja za kuvaa na kuvua, kwanza zinafanya mfupa unasinyaa.
Kwa sababu zinakuwa zinalala juu ya mfupa ambao sehemu umeng'oa jino, mfupa unasinyaa. Cha pili kingine, usafishaji wa zile denture sio mzuri, gharama zake zinakuwa kubwa. Kwa mfano kwa Ulaya wanaweka kwa hela nyingi, labda kuanzia dola 1,000 ambao kama milioni 2 na kitu. Na kununua hii implant moja pia ni pesa nyingi.
Dr. Mwakatobe anabainisha pia changamoto za huduma hiyo hapa nchini.
Changamoto ziko za aina nyingi, ziko upande mmoja wa vifaa kama ulivyosema, na pia ziko upande wa wataalamu. Wataalamu ni wachache, kwa sababu sasa hivi tuna madaktari wa meno, wale madaktari wa meno DDS, yani wale dental surgeons na wale assistant dental officers, wasaidizi au dental therapists, jumla wako kama 600 tu.
Chama cha madaktari wa kinywa na meno wamesema njia hii ya upandikizaji wa jino ni salama kiafya licha ya gharama zake kuwa kubwa, na hivyo wataendelea kuongeza ujuzi ili kuweza kuwahudumia wananchi wengi zaidi wanaohitaji huduma hiyo. Timaluge Kasuga, AzamNews, Dar es Salaam.
Utaalamu unaongezeka kila kukicha, maana zamani ukiumwa jino sindano unang'olewa.
Sana. Unang'olewa. Hauna ubogoyo hivi kidogo?
Mie yako mengine huku.
Ambayo acha ya ukumbusho haya yanaga kazi. Mengine yalotoka.
Hamna. Unaona bado unaonekana kijana.
Kijana mzee.
Baadhi ya wakazi wa Zanzibar wameendelea kulalamikia hali ya upatikanaji wa mafuta ya petroli katika vituo mbalimbali vya mafuta visiwani humo. Wamedai hali hiyo inawawia vigumu kuendelea na shughuli zao za kila siku, kwani hutumia muda mwingi kutafuta nishati hiyo na kushindwa kutekeleza majukumu ya ujenzi wa taifa. Mtumwa Saidi na maelezo zaidi.
Ni majira mchana mpaka sasa baadhi ya vituo vya mafuta vijapata huduma mafuta. Nyuma yangu ni kituo cha mafuta cha United Petroleum, nayo ni miongoni mwa vituo ambavyo mpaka sasa hawajakata kamba, kuashiria kwamba huduma hiyo ya mafuta haijafika kituoni hapa. Ni siku moja tu tangu mafuta ya petroli lita milioni 1.8 yawasili visiwani Zanzibar, lakini bado upatikanaji wa nishati hiyo kwenye baadhi ya vituo unaonekana kusuasua, hali inayosababisha adha kwa watumiaji wa mafuta ya petroli. AzamNews ililazimika kupitia baadhi ya vituo vya mafuta ili kuona hali halisi baada ya kuwasili kwa mafuta nchini. Hata hivyo, nikapata fursa ya kuzungumza na wananchi kuhusiana na hili.
Waheshimiwa watusikilize hili swala, bado hatujafurahia, mafuta hamna, na kama yapo yako wapi? Wawekezaji waweka wapi? Na vituo tayari tumeshapita vituo 6 mimi mote hamna, toka Embe Samaki nimefika hapo ndo nimefikia hapa na niko kwenye foleni.
Inatuathiri kwa sababu naambiwa mafuta yapo, lakini hali vituoni ndo kama hivi. Kwa hiyo inatuathiri na pia inatupotezea muda wa kujenga taifa.
Lakini kwa sasa hivi kidogo tunavyoangalia watu wengi tunaona afadhali kuliko kile kipindi cha mwanzo. Maana mwanzo ilikuwa foleni inaweza ikatoka hapa mpaka karibia na meli 5 pale kituo cha polisi. Inabidi sisi wengine tunaokujia tunaotumia njia hii inabidi tuzunguke tupitie kule kwa Mchina ndio tufike mjini.
AzamNews ikalazimika kufika kwenye mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA ili kufahamu kwa undani sababu za kuchelewa kufika kwa mafuta kwenye baadhi ya vituo hivyo.
Ni kweli jana baada ya mafuta yalisambazwa mengi kwenye vituo, kwa hiyo walianza vituo vya mjini, baadaye akapelekwa na shamba. Kwa hiyo leo kidogo walichelewa kwa kutegemea kwamba mafuta yaliyosambazwa jana yangeweza kufika kutumika mpaka leo asubuhi. Kwa bahati mbaya jana nafikiri kwa sababu bado watu wana pressure au wananchi wana pressure kwamba bado mafuta hamna, lakini mafuta yapo. Kwa hiyo tungewaomba watulie.
Mbali na hilo, baadhi ya wananchi wanaonekana kukizana na utaratibu uliowekwa na ZURA wa kumimina mafuta katika vidumu, jambo ambalo huenda likaleta usumbufu kwa baadhi ya watumiaji wa nishati hiyo muhimu. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Rais wa Cameroon Paul Biya amekitaka kikundi cha waasi wanaotaka kujiimarisha katika majimbo yanayozungumza Kiingereza kaskazini magharibi na kusini magharibi mwa nchi hiyo kuweka silaha chini na kufuata sheria za nchi hiyo. Hii ni kutokana na kikundi hicho kudaiwa kuwateka wanafunzi 79 na watumishi wengine watatu katika eneo ambalo linadhibitiwa na waasi hao kwa kiasi kikubwa. Wanafunzi hao walitekwa Jumapili usiku na wanakisiwa kuwa na umri kati ya miaka 11 hadi 17 kutoka katika kijiji cha Nkwen ambacho kipo karibu na mji wa jimbo la Bamenda. Kikundi cha watu kiliwateka wanafunzi 79 akiwemo mkuu wao wa shule na dereva katika shule ya PS, eneo lililopo katikati ya jimbo la Kaskazini Magharibi nchini Cameroon, na kisha kutoweka nao msituni nje ya mji. Pamoja na kwamba msemaji wa kundi la wanaopinga kutumia kwa lugha ya Kifaransa nchini humo kukana na kuinyoshea kidole serikali ya Biya kutaka kuwachafua, lakini serikali inaamini wao ndio wanahusika kutenda tukio hilo.
Utafutaji wa watoto hao unaendelea na jeshi la polisi limesema hawatapumzika hadi liwapate wanafunzi hao, huku wazazi wapatao 200 wakidaiwa kukusanyika katika shule hiyo wakisubiri watoto wao kurejeshwa salama.
Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amesema ndani ya chama hicho hawahitaji wabunge na wawakilishi ambao hawatekelezi majukumu yao ipasavyo na kwa wakati kuwaletea maendeleo wananchi. Ameyasema hayo alipozungumza na wananchi wa jimbo la Tunguu Zanzibar, kama anavyotueleza Naima Haji.
Ni hafla ya kukabidhi mabomba ya maji kwa kamati ya maendeleo ya jimbo la Tunguu, huku katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole akiwasisitiza viongozi wa majimbo kuwajibika. Amesema ni wakati sasa kwa viongozi hao kushirikiana na serikali katika kuleta maendeleo ya nchi.
Au kupata uwakilishi au ubunge ukale bata. Awamu hii ukila bata ukasahau waliokupa kazi, utapata tabu sana. CCM oye! Na mimi napenda kuwatangazia 2020 hakutakuwa ama na uwakilishi ama ubunge ama udiwani wa dezo dezo. Tunataka kwenye chama chetu watu wachape kazi.
Wakazi wa shehia ya Jumbi wanaelezea jinsi ya mabomba hayo yatakavyowasaidia kutatua changamoto ya maji safi na salama ambayo imedumu kwa muda mrefu katika eneo hilo.
Hatujui kama itatutosheleza kwa sababu kutokana mbele tuna skuli ya sekondari ambayo pia haina maji, kwa maana watoto wanatumia maji waje na maji yao au wanaomba tu maji kutoka kwenye msikiti aende.
Tunapata maji kwa tabu, kwa sababu maji mengi sana tunatumia kwenye maji ya visima, na takriban kuna visima vingine imebidi tuvifungie kwa sababu watoto wanakuja wanatia madude.
Hiki ni kisima kinachotegemewa na wakazi wa Jumbi Uwandani, na kwa takriban miaka miwili sasa kimeshindwa kutoa maji safi na salama, hali inayowapa usumbufu na kupelekea kufuata huduma hii ya maji safi na salama maeneo ya mbali. Kutoka Jumbi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Naima Haji, AzamNews.
Kitengo kinachohusika na viziwi mkoani Njombe kimeomba elimu ya lugha ya alama ianze kufundishwa kwa wataalamu wa kada tofauti zinazohudumia jamii kama vile hospitalini, mahakamani na kwenye taasisi za elimu ili kuwawezesha viziwi kupata huduma bila kutegemea kuwepo kwa wakalimani. Zaidi huyu hapa Emmanuel Kalemba.
Hili ni darasa maalumu linalofundisha lugha ya alama kwa watumishi na wataalamu wanaohudumia jamii katika uga tofauti kwa lengo la kuwasaidia viziwi kupata huduma kikamilifu kama watu wengine. Programu inayoendeshwa katika shule maalum ya viziwi inayosimamiwa na serikali pamoja na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri hapa nchini.
Viziwi kwa Tanzania wamekumbana na hii changamoto kwamba wanazaliwa katika jamii ambayo hawajui lugha inayotumika, na asili ya kiziwi ni lugha ya alama.
Kiziwi anapofika hospitalini, anapokosa mawasiliano hatapata huduma, na kwa sababu hiyo basi hata hawezi kujieleza tatizo lake wala halitatatuliwa. Hilo ndio sehemu mojawapo. Sehemu nyingine ya pili nadhani ni mahakama.
Watu kama watu wengine na wanapaswa kusaidiwa kufikishwa katika malengo yao. Wanaweza kufanya mambo mengi wakielimishwa.
Kikubwa kinachoibua mjadala ni mtindo wa maisha wa hivi sasa, hasa katika matumizi ya sayansi na teknolojia yanayopita kiasi, kama vile matumizi ya simu na vifaa vya kusikilizia sauti ama muziki, pamoja na matumizi mabaya ya vijiti pamba vya kutolea uchafu masikioni vinavyotajwa kuongeza idadi ya viziwi.
Tunaona wale wote wanaojihusisha na kutoa huduma kwa jamii wanahitaji kujua lugha ya alama ili huyu mtu mwenye ulemavu wa kusikia, yani kiziwi, anapata huduma sawasawa na uhitaji wake.
Mfano, anakosa haki ya kupata habari kama mwananchi, hasa kipindi cha uchaguzi.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Njombe, Daktari Thomas Samuel, anaeleza namna uharibifu wa sikio unavyoweza kutokea kwa kuwa na tabia hatarishi.
Sauti inavyosogezwa karibu na sikio, inachukuliwa sauti ikiwa kubwa inaenda nyingi kwenye sikio la kati ambapo inaathiri ngoma ya sikio.
Kwa hiyo ngoma ya sikio ikiathiriwa, uwezo wa sikio kutafsiri sauti unapungua. Kwa hiyo hiyo inaweza ikamwathiri mtu pia, muda unavyozidi kwenda hawezi kusikia sauti zile ndogo.
Watu wote mnakumbushwa kuchukua tahadhari kuhusu matumizi ya teknolojia ambayo yanaweza kusababisha na kuwa chanzo cha kupata ukiziwi. Emmanuel Kalemba, AzamNews, Njombe.
Wakuu wa mikoa wameagizwa kuifanya afya ya uzazi na mtoto kuwa ajenda ya kudumu katika vikao vya ushauri vya mkoa RCC. Maagizo hayo yametolewa na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan wakati akifungua kampeni ya Jiongeze Tuwavushe Salama, ambayo imelenga kuongeza kasi ya uwajibikaji katika kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Makamu wa Rais amesema utafiti uliofanywa mwaka 2015-2016 unaonyesha kiwango cha vifo vitokanavyo na uzazi ni 556 kwa kila vizazi hai 100,000, ambayo ni sawa na vifo 11,000 kila mwaka. Hali hiyo inamaanisha wanawake 30 hufariki dunia kila siku kutokana na matatizo yatokanayo na uzazi, na kwa upande wa watoto wachanga ni 25 kwa kila vizazi hai 1,000.
Ninaagiza kwamba kila mkuu wa mkoa aifanye afya ya mtoto, afya ya uzazi na mtoto iwe ajenda ya kudumu katika vikao vya ushauri vya mkoa RCC. Aidha, ni matumaini yangu kwa wakuu wa mikoa mtafuatilia na kusimamia utekelezaji wa ahadi katika ngazi zote za mikoa yenu, kuanzia uongozi wa vijiji na mitaa, kata na wilaya, ambako mtahakikisha taarifa za wajawazito, watoto wachanga na vifo kwa kila kijiji zinakusanywa, zinatunzwa, zinapitiwa na kuhakikiwa, na mapendekezo ya mapitio yanafanyiwa kazi na kuweka mikakati kuhakikisha vifo vinapunguzwa.
Suluhu Hassan, makamu wa rais wa Tanzania. Wakazi wa wilaya ya Maswa mkoani Simiyu wanakabiliwa na ukosefu wa huduma za maji safi na salama kwa zaidi ya wiki moja sasa baada ya mamlaka ya maji kukatiwa umeme katika chanzo kikuu cha maji, wakidaiwa shilingi milioni 334 na shirika la umeme TANESCO. Mkurugenzi wa mamlaka ya maji wilaya ya Maswa amesema deni hilo liko chini ya Wizara ya Maji na hivyo amewataka wakazi wa Maswa kuwa wavumilivu wakati suala hilo likishughulikiwa. Rema Evans na taarifa kamili.
Inaelezwa kuwa wilaya ya Maswa ina mifumo miwili ya upatikanaji wa maji, ambapo chanzo kikuu kilichokatiwa umeme ni bwawa la New Solar ambalo hupeleka maji majumbani na mfumo wa visima virefu vinavyopeleka maji katika vituo maalum vilivyotengwa na serikali. Hivyo baada ya maji kukatika kutoka chanzo kikuu, wananchi wanalazimika kununua maji katika vituo hivyo kwa shilingi 200 kwa ndoo.
Na inasemekana hawajalipa umeme. Kwa hiyo mpaka sasa katika wilaya yetu tuna tatizo la maji, maji hayapatikani. Tena tunachoshukuru Mungu ni kwa kuwa hata mvua imeanza kunyesha sasa hivi, akina mama wanakinga majumbani.
Lakini tangu yakatika sasa hatuna ujumbe wote wa kuwakilishiwa kwamba tunatakiwa tufanyeje au inakuwaje.
Meneja wa TANESCO wilaya ya Maswa anathibitisha shirika hilo kuikatia umeme mamlaka ya maji kutokana na kuchelewa kulipa deni.
Ishapewa ile grace period ya kulipa, hawakuweza kulipa. Kwa hiyo tukasitisha ile huduma. Kwa hiyo tunategemea sasa yale makubaliano mengine ambayo yatafuata, ambayo wanatakiwa wayafanye. Wakishakamilisha, na maana watawasiliana na meneja wa mkoa, alafu tutaona utaratibu mwingine.
Mkurugenzi wa mamlaka ya maji wilaya ya Maswa anasema serikali imeweka vituo 10 vya maji ya kisima, hivyo wananchi waendelee kutumia maji hayo wakati wakisubiri mfumo uliozoeleka kurejea baada ya deni kulipwa.
Ambapo kwa miongozo iliyopo fedha hizo za umeme zinalipwa na serikali. Sasa baada ya hilo tatizo kutokea, wizara iko kwenye mchakato wa kuhakikisha hilo deni linalipwa. Mfumo huu haupeleki maji moja kwa moja kwenye nyumba za wananchi. Badala yake tumesambaza vituo vya kuchota maji. Hapa mjini kuna vituo 10.
Kutoka wilayani Maswa mkoani Simiyu, Rema Evans, AzamNews.
Serikali imesema pamoja na dhamira iliyonayo ya kulinda mazingira, kwa sasa haiwezi kupiga marufuku rasmi matumizi ya mifuko ya plastiki kwa sababu mifuko mbadala iliyopo haikidhi haja ya mahitaji ya nchi nzima. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Balozi Joseph Sokoine ameeleza hayo katika kongamano la wadau mbalimbali wa mazingira linalolenga kujadili fursa ya uwekezaji katika uzalishaji wa mifuko mbadala. Upendo Michael anatuarifu.
Kwa mujibu wa Balozi Sokoine, matumizi ya plastiki ni changamoto kubwa katika mazingira, ambapo asilimia 60 hadi 80 ya taka za plastiki zinazotumiwa nchi kavu huishia baharini, huku akibainisha kuwa kama hazitachukuliwa hatua mwafaka ifikapo 2050, plastiki za baharini zitakuwa nyingi kuliko samaki, jambo ambalo ni hatari kwa viumbe wa baharini. Kufuatia hali hiyo, serikali inafanya jitihada mbalimbali za kupiga vita matumizi hayo, ikiwa ni pamoja na kuhamasisha wawekezaji kuwekeza katika viwanda vya kuzalisha mfuko mbadala ambayo itafanya urahisi wa kupiga marufuku matumizi ya mifuko ya plastiki.
Hatuna mbadala. Kwa hiyo lazima kwanza tuwe na mbadala, na ndio tunasema hapa tunataka tujadiliane, hapa tunataka tuhamasishe watu wawekeze katika mifuko, utengenezaji wa mifuko mbadala, ili tutakapofika hapo kupiga marufuku walao tusiwe na gap tukaanza kuagiza, tuwe tunajitosheleza humu ndani. Tayari tuna viwanda takriban 25 ambavyo vinatengeneza hiyo mifuko mbadala. Mahitaji yetu ni makubwa. Angalia size ya nchi yetu, tuko watu wangapi, na hii mifuko ya plastiki inatumika mpaka vijijini. Kwa hiyo si rahisi sana kuamua tu overnight ukasema hakuna ile mifuko kule kijijini, watatumia nini? Kwa hiyo inabidi tuende taratibu, lakini tutafika huko tunakotaka kwenda.
Afisa mazingira Zanzibar ni miongoni mwa watu waliohudhuria kongamano hilo, ambapo amebainisha njia mbalimbali ambazo wametumia hadi kufanikiwa katika udhibiti wa mifuko ya plastiki visiwani humo, ikiwa ni pamoja na adhabu kali kwa wanaoendelea kutumia, huku meneja wa huduma za ufundi SIDO akibainisha namna ambavyo wanasaidia watu kupata fursa ya kuzalisha mfuko mbadala.
Jumla ya tani 7.6 za mifuko ya plastiki na wafanyabiashara wapo 548 wamekamatwa Unguja na Pemba. Aidha, jumla ya shilingi milioni 43,881 zimetozwa faini mahakama za Unguja na Pemba. Kesi za mifuko ya plastiki mara nyingi kule hutumia mahakama za mwanzo iliyopo kwenye manispaa ya Zanzibar.
Ushauri wa biashara, ufundi, fedha na masoko tunafanya ni fursa kuunganishwa na watoa huduma wengine. Yawezekana SIDO kuna sehemu tunaishia, lakini kunahitajika wadau wengine. Sisi tunaunganisha ili muweze kufika katika biashara ambayo inatambulika.
Matumizi ya mifuko ya plastiki duniani kote yalianza mwaka 1950 ambapo baadhi ya nchi ikiwemo Kenya na Rwanda zimefanikiwa kupiga marufuku ya matumizi ya mifuko hiyo. Upendo Michael, AzamNews, Dar es Salaam.
Hata Zanzibar mifuko hiyo imepigwa marufuku vile vile. Na basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Katika ajali hiyo watu sita wamefariki, watano ni wanaume na mmoja ni mwanamke.
Ajali ya barabarani yaua watu 6 na kujeruhi wengine 7 mkoani Pwani.
Matumizi ya serikali yanakadiriwa kukua hadi shilingi trilioni 33.5.
Mpango wa bajeti wawasilishwa bungeni, ukuaji wa pato la taifa waongezeka.
Kwa jumla nasema awamu ya tano imefanya kazi nzuri sana.
Utendaji kazi wa Rais Magufuli wapongezwa katika miaka mitatu ya uongozi wake. Na basi kwa leo ndio tunakamilisha hapa taarifa yetu ya habari. Asante sana kwa kuwa nasi.